Nyanja TV habari. Mtazamaji wa Nyanja TV, nipo katika kipindi cha Asili Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku hapa Nyanja TV za makabila yetu. Tunaishi katika mila na desturi siku zote, na wakati mwingine utamaduni, kushikilia utamaduni ni kitu ambacho kinatupatia misingi mizuri ya maisha yetu, na tunakwenda kuishi maisha ambayo ni mazuri zaidi huko tunakoelekea. Mimi jina langu naitwa Laurent William, nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye ananiwezesha kukuonyesha haya yote ambayo yanatokea hapa leo. Tunakwenda kuzungumza na mzee hapa, lakini leo tuko moja kwa moja katika ndugu zetu Wanyamwezi, wenyeji wa mkoa wa Tabora. Karibu mzee wangu, kwa majina sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Ramadhani.
Ndio. Paulo Ramadhani, acha tukushikie. Paulo Ramadhani, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Mnyamwezi wa sehemu gani?
Mnyamwezi wa sehemu ya Uyui.
Uyui. Hebu tunaomba utuambie kidogo nani Mnyamwezi alitokea wapi?
Mnyamwezi asili yake ni Mnyema.
Alitokea maeneo ya sehemu gani sasa?
Sehemu ya waliotoka Wanyema walitoka sehemu ya Ethiopia.
Ethiopia. Wakaja mpaka wakafika.
Wakaja wakafika pale Uyui pale mjini pale. Ndio asili ninayoifahamu mimi.
Ndio.
Mnyamwezi alitoka Ethiopia, ndio wakawa wanakuja wale wakoloni wa zamani wale, tangia yule Mjerumani akaja Mwingereza. Walikuwa wanatengeneza matobolwa. Wale walikuwa wanaitwa Manyema wa kwanza. Walikuwa wanatengeneza matobolwa, wakawa wanauliza wale wazungu, hii kitu gani? Wale kina mama wakawa wanasema kwamba haya ni matobolwa. Sasa ndio maana ikaonekana kwamba ile eneo ni Tabora kwa sababu ya matobolwa.
Matoborwa hayo ni viazi ambavyo vinachanwa chanwa, vinakaushwa, vinawekwa juani, baada ya siku vinapikwa. Vilikuwa vinawekwa kama vile ni hifadhi, wanahifadhi hicho chakula. Wanaikatakata vile viazi vipande vipande, chembe chembe fulani, zinawekwa kwenye jua, zinakauka, baadaye wanaanza kuzipika kwa utaratibu wanaopanga wenyewe. Hata inaweza kumaliza hata mwaka mzima, hata miaka miwili. Si ndio hivyo? Na mtemi wa Wanyamwezi alikuwa anaitwa nani?
Mtemi wa Wanyamwezi alikuwa anaitwa Ifundikila. Ndio wa kwanza yule.
Alikuwa na mke?
Alikuwa na wake 40. Wanawake ambao alikuwa nao.
Kwa hiyo nani matabaka ya Wanyamwezi, kuna matabaka mangapi ya kabila la Wanyamwezi?
Wako kuna matabaka matatu.
Ambayo ni yapi?
Kuna Wanyamwezi ambao wa Uyui ndio sisi. Kuna Wanyamwezi wa Ilalanguru. Halafu tabaka la tatu ni hawa wa Usoke. Hawa wanaitwa Wanyanyembe.
Wanyanyembe. Na wa Ilalanguru wanaitwa Wanyamwezi wa
Wa Ilalanguru wale si ndio mtemi wao alikuwa anaitwa Kapegawasi. Maana pale kulikuwa na watemi kama watatu.
Ndio.
Sisi mtemi huyu Ifundikila ndio alikuwa upande wa Uyui.
Ndio.
Kapegawasi ndio huyo alikuwa katikati pale. Ilalanguru kama unakuja Urambo.
Ndio. Kwao na wakina Ibrahim Lipumba.
Maana Lipumba si ndio wamekuja chimbuko lao si hapa Urambo. Ndio wazaliwa wa Urambo pale.
Vizuri sana. Sasa tuangalie utamaduni wa Mnyamwezi. Hasa tukiangalia upande wa vyakula vya asili. Mnyamwezi vyakula vyake vya asili ni vya aina gani?
Mnyamwezi vyakula vyake vya asili ni haya mahindi. Ndio vyakula ninavyofahamu mimi vya Mnyamwezi, vyakula vya asili yake, viazi, mihogo, mtama huu unaitwa uwele. Huu mtama mweupe. Ni walimaji wa karanga sana, ndio asili yao.
Ndio.
Pamoja na huu ufuta.
Na ufuta.
Ndio asili yao ya Wanyamwezi. Na kufuga fuga tu ng'ombe kidogo.
Mwezi mboga zake za asili zile mboga za majani, anatumia mboga za aina gani?
Mboga Mnyamwezi mboga zake za asili za majani ni huu msusa. Halafu mswalu. Halafu kuna mlenda. Kuna nsasa ambayo ile zile kunde zinapikwa majani yake. Halafu wakisha zipika zikisha iva wanazianika. Ndio zile wanahifadhi, zinaweza zikakata mwaka mmoja, miaka miwili. Ni nzuri sana, ndio mboga za Mnyamwezi.
Safi.
Kwa hiyo msusa, mswalu, mlenda, hizi nimesema sasa, zile wakati mwingine wanachanganya na ili kansolele.
Kuna tududu fulani tunaota mwenye vichuguu. Kama uyoga tunasema kansolele.
Ndio.
Ndio asili ya Mnyamwezi. Sasa akiweka kwenye sasa mle anasema zimekamilika.
Sawa, sasa Mnyamwezi sasa akitaka labda kijana, una kijana wako au binti yako sasa amefikisha ule umri wa kupevuka, anataka kupata mume au kijana anataka kupata mke, mlikuwa mnatumia utaratibu gani kuweza kuwaingiza vijana kwenye ndoa? Mlikuwa mnatumia utaratibu upi?
Utaratibu ambao kijana amefikia sasa kusema kwamba huyu anatakiwa apate mwenzie. Wanamuita baba na mama, anasema mwanangu wewe naona utafute mchumba. Na zamani pale, sio sasa hivi, zamani ilikuwa pamoja na kumwambia kwamba wewe umekuwa unatakiwa upate mchumba, lakini wanamuelekeza, wanamwambia kwamba kwenye nyumba ya fulani pale ni pazuri. Pale ni pazuri maana kuna mtoto tunawaelewa vizuri sana. Hawana mambo ya hovyo hovyo kama kuanzia mambo ya wizi. Hawana haya mambo ya kuvuta vuta nini sijui bangi hawana.
Masigara mabaya.
Mambo ya uchawi hawana. Wanasema pale ni pazuri. Kwa hiyo anatafuta kijana mwenzie, ndio wanakwenda kuingia pale kwenda kuomba mchumba hiyo. Ndio ninavyoelewa mimi hali ya Mnyamwezi pale zamani. Walikuwa wanafanya hivyo.
Walikuwa wanafanya hivyo. Sawa, na kitu kingine sasa, na ni miiko gani ambayo inakataza kwa Mnyamwezi kwamba kijana akifanya kosa ambalo alikubariki kwenye jamii ya Kinyamwezi au binti akifanya kosa kwenye ambalo alikubariki katika jamii ya Kinyamwezi, nyinyi Wanyamwezi mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnachukua hatua gani?
Yaani makosa hayo akifanya kosa kijana yoyote kama ni wa kiume, wa kike, ni maana amekiuka maadili ya asili ya Wanyamwezi. Kwa sababu tuseme kama mtoto huyo wa kike amekwenda kuolewa, siku anapoolewa lazima apewe miko ile kwamba wote wewe unakwenda kuolewa leo, ndio kuanzia leo umepata ni mume wako huyu. Sasa wote watakaokuja pale nyumbani wewe wapokee. Awe kipofu, awe sijui ana macho ana namna gani, wewe mpokee. Wote ni wa kwako. Kwa hiyo akikeuka miko ile aliyokuwa amepewa lazima atapewa adhabu.
Na ni adhabu zipi ambazo kwa mnazitoa sasa kama wazee? Labda mkawa mnamuita kwenye jopo la wazee wenzenu au mnamuita sehemu gani labda mnampa hizo adhabu?
Adhabu yenyewe kwanza wanakusanyika wale wazee, wanasema huyu kijana wangu anawaomba wazee wenzie kwamba mimi kwa sababu ni mwanangu, lakini ameingia sivyo, utaratibu anaofanya sio mzuri, kwa hiyo mje muonye. Kwa hiyo anawaambia wazee wenzie, wanamwambia kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, wanakuja wanampiga faini, anatoa mbuzi. Na anakiri pale kwamba sintarudia. Ndio adhabu walikuwa wanapewa vijana wetu kipindi kile. Asili ya Wanyamwezi.
Asante. Na kwa upande sasa wa utamaduni wenu Wanyamwezi, kila makabila huwa na ngoma zao za asili. Sasa wewe kama Mnyamwezi na kabila lako ni Mnyamwezi, sasa ngoma zenu za asili zilikuwa zinaitwaje?
Ngoma zetu za asili. Ngoma zetu za asili kulikuwa na aina mbili. Kulikuwa naitwa manyanga. Alafu kulikuwa na uswezi. Ndio ngoma zetu za Wanyamwezi.
Huo manyanga wanaupigaje na uswezi wanafanyaje?
Manyanga si wanapiga hizi ngoma, nakuta kuna tungoma tuwili, katatu ndoka kubwa kubwa kale wanakapiga kama muziki.
Kama muziki.
Ndio inaitwa manyanga ile. Na uswezi nao wana ngoma nyingi tu, zinakuwa kama sita. Alafu wenyewe wanacheza kwa wingi mzunguko wao. Wanachanganyikana na wanawake.
Lyakenene jiwa lyenjobo dindili. Lya ng'wana Kang'wa. Nyando Shughuli. Namhala ng'wana Lutema. Igesejege hoyo ng'wa Ndogosa. Ung'wile nali kunu nalidahya ntolwa.
Pass me the records.
Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemela gwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemela gwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemela gwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene naene. Ushinga wenga kaing'we okulile mayo. Okabeje kaya wenga kaing'we okulile mayo. Okabeje kaya wenga kaing'we okulile mayo. Okabeje kaya wenga kaing'we okulile mayo. Okabeje kaya. Tola gwa ng'wanike. Ukabejele kaya.
Okulile. Oshiganaga kubiza nali ng'wako. Izokaga wenga kaya ikujo. Tutalelaga bukokolo shishogo ngwano goko mayo ukafate milimo wenga kaya ikujo. Tutalelaga bukokolo shishogo ngwano goko mayo ukafate milimo. Kujage ngoshi yoko nabakwelayo ukaligwilange lyabakwiyo banhu bose ubakuje. Kujage ngoshi yoko nabakwelayo ukaligwilange lyabakwiyo banhu bose ubakuje. Keno heshima keno shawiza sana. Kabigwage bakweyo na banhu pyabose abakunkwano goko. Yenilo helilange. Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemelagwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemelagwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene butigemelagwa. Tola gwa ng'waniko butolo wene naene. Kushinga wenga kaing'we okulile mayo okabeje kaya. Wenga kaing'we okulile mayo okabeje kaya. Wenga kaing'we okulile mayo okabeje kaya. Wenga kaing'we okulile mayo okabeje kaya.
Hapo zamani nilikuwa nasikia Wanyamwezi walikuwa kuna hawa Waswezi walikuwa wanasema ni watu ambao walikuwa wanashiriki sana kwenye mambo yale ya kimila sana, kwamba akisema mti ukauke unakauka, akisema hapa paweje panakuwa hivi. Ni kweli?
Ni kweli.
Ilikuwa inakuwaje hapo?
Pale si walikuwa wanatumia mambo mengi na mambo haya ya zamani ya madawa. Ndio maana akiuzika au kimuuzi wanatumia njia ile. Akisema mtu huyo kauka, unakauka kweli.
Na watu wanaanza kukata kuni.
Wanaanza kukata kuni.
Ndio. Sawa, sasa hizi ngoma zenu za asili hizi ambazo mmeniambia Manyanga na huu Uswezi, mlikuwa zinapigwa wakati gani?
Uswezi.
Kipindi gani? Labda kipindi cha mavuno au kipindi cha sherehe tu za kawaida au vipi?
Zile ngoma zile zilikuwa zinapigwa hasa kwenye wakati wa sherehe, kama kuna harusi au kipindi cha mwezi ule wa saba, kwa sababu ilikuwa inaitwa saba saba kipindi kile. Kwa hiyo pale zile ngoma lazima ziwepo, au kuna harusi, ndio walikuwa wanapiga zile ngoma zile.
Sawa sawa.
Upande wa hawa Waswezi, kwa sababu wenyewe walikuwa wameingiza na kwenye mila hizi, mila zetu za asili, za mizimu. Kama mtu labda amepanda yale mauswezi, basi wanaenda kumuona yule manjo. Anasema kumbe nayo yale majamaa, basi wanakusanyika ndio wanakuja kumpigia zile ngoma, wanachimbua na anakaa salama.
Ndio.
Waswezi hao.
Na hayo yalikuwa yanasababisha nini? Nini yalikuwa yanaleta tatizo gani yalikuwa yanaleta?
Yale tatizo lake, yani mkimwacha tu anaweza kuehuka, anakuwa mwehu.
Anakuwa mweu.
Kwa sababu ni mzimu, kama ni upande wa mama yake, kama ni upande wa baba yake. Basi wakimpigia ngoma na kuyaita anakuja, wanasema sisi tunataka kitu fulani, tunataka kitu fulani, wanakinunua wale wazazi wake, anaendelea na maisha kama kawaida.
Makabila mengi huwa wana pombe zao za asili. Unaona kuna makabila tofauti tofauti kwamba wana pombe zile ambazo kwa wanatengeneza, wengine wanatengenezea mnazi, wengine wanatengenezea ndizi, wengine muhogo, wengine mahindi. Lakini kwa Wanyamwezi sasa, nyinyi Wanyamwezi, pombe yenu ya asili ni ya aina gani na inatengenezwaje?
Sisi Wanyamwezi pombe yetu ya asili ni hii pombe inapikwa kwa mahindi.
Ambayo inaitwa pombe?
Inaitwa pombe hii wanasema kangala. Yaani ile kangala, yale mahindi yanalowekwa, yakisha lowekwa basi yanaota. Yakisha ota yanakaushwa, yanakwenda kusagwa. Yakisagwa sasa wanaisimika. Inakaa siku 7. Yaani kama imechachuka hivi ndio inakuja inapikwa sasa. Ndio inaitwa kangala. Sasa wanapoipika ikiiva wanachanganya na asali. Ile ndio pombe ya Mnyamwezi inaitwa kangala.
Na unywaji wake mlikuwa mnakunywaje kama wazee? Na wewe hapo ni mzee sasa, umetengeneza pombe ya kangala, labda uko na wazee wenzako. Mlikuwa mnainywaje? Kwa kutumia mikenge au kwa kutumia nini?
Sisi kulikuwa na haya mavibuyu ya zamani. Yale mavibuyu walikuwa wanakata unakuta kama liko kama kopo.
Kuna kipindi fulani baada ya kama amefutika yale, wakaleta hao wenzetu walikuwa wanaita makimbu. Lakini asili ya Mnyamwezi ni yale manini maboga yale. Yale wanalikata inakuwa kama kopo hivi, yale ndio ya kunywea, sio mikeka.
Yale ni kama aha.
Wanakunywa tu mle, ukijazwa mle unapewa, basi unakunywa. Ndio walikuwa wanatumia vyombo vile.
Ndio, ndio.
Yanaitwa mavibuyu.
Sawa kabisa. Okay, pamoja na tumepata mambo mengi kuhusiana na huu utamaduni na vile vile tumeweza kuona pombe za asili, tumeweza kuona kijana makatazo, tumeona kijana akitaka kuoa, binti kutaka kuolewa, lakini bado tunakuja kuangalia Mnyamwezi ni mkulima, na kilimo cha Mnyamwezi ni kilimo cha aina gani?
Kilimo cha Mnyamwezi nafikiri ni kilimo cha kawaida, kwa sababu Mnyamwezi alikuwa hana utaalamu ule wa kusema kwamba wa kununua vile vya kusema kwamba anatumia ng'ombe. Zaidi kilimo chake yeye ni jembe. Na majembe menyewe walikuwa wanatengeneza yale ya kufua. Yale ya zamani yalikuwa mti ukiuchonga, yani unautoboa ndio unakuja unaingiza lile jembe. Ndio majembe ya Mnyamwezi ndio walikuwa wanatumia kulimia hayo. Walikuwa wanasema kwamba majembe kangweli. Maana wale mafundi walikuja kutengeneza yale majembe walitokea magharibi huko. Ndio wakaja kuwafundisha Wanyamwezi.
Na haya majembe mlikuwa mnatengeneza vyuma mlikuwa mnavyo, maana ni zamani sana kwenye ukoloni viwanda vilikuwa havijapatikana. Vyuma mlikuwa mnapataje?
Vyuma walikuwa wanaenda, kuna sehemu inaitwa Fianzike pale Uyui. Kuna sehemu inaitwa Fianzike. Unakuta ule udongo kama wa chumvi chumvi. Marehemu babu alikuwa akichota ule uchungu anaupika, yaani unapikwa kama kuanzia saa 2 mpaka kwenye saa 11. Yaani unakuta yale maji yakiisha akibaki matikitiki, unakuta yale imeyayuka imekuwa kama chuma. Kwa hiyo yale wanaingiza ndani, akilala asubuhi ukiligusa limekuwa kama chuma, ni yale ndio walikuwa wanakata wanatengeneza yale majembe.
Aha. Kumbe majembe yalikuwa yanatengenezwa kwa njia ya kuchimba udongo fulani, ndio yanatoa kama chuma.
Udongo. Kama chuma.
Na kwa hiyo majembe yale ni ya asili, sio kwamba yalikuwa yanatoka viwandani.
Ni asili yale. Ila ufundi waliopata kwa kutoka wale mabwana waliotoka kule magharibi ndio akaja kuwafundisha ufundi kwamba mbona majembe mnayo? Ndio akawa wanachimba ule udongo, wanaupika, ndio inakuja inayeyuka, ikisha poa inakuwa chuma, wanakata majembe.
Vizuri sana. Mtazamaji wa Nyanja TV, unaweza kuona ni mazuri gani yanapatikana katika kipindi hiki cha Asili Yetu. Kipindi hiki kinakuletea kujua tamaduni zetu. Tunajua mila na desturi za makabila yetu Tanzania na bara zima la Afrika. Lakini pia katika kipindi hiki tunawakumbusha vijana waliopoteza utamaduni warudi kwenye utamaduni zetu. Na mimi nafikiri hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi kuzungumza kitu hicho kwamba tuenzi utamaduni wetu. Sasa hapa tunaanza kuenzi kama wana Nyanja TV, tunaenzi utamaduni wa Mtanzania na utamaduni wa Mwafrika kwa ujumla. Na sasa tunakwenda tunaangalia sasa kwenye swala la magonjwa ya asili, kwa sababu hapo zamani kulikuwa kuna magonjwa ya asili ya kabila fulani, kwamba sisi huwa Wanyamwezi tunaugua ugonjwa fulani. Sija kuwa ni magonjwa gani?
Kwa Mnyamwezi magonjwa kwa kweli yalikuwa ambayo nayafahamu mimi yalikuwa ni haya magonjwa ya kaswende, kasogodi. Yaani ule ugonjwa unakaa kwenye siri huko. Lakini yalikuwa yanatibika kwa dawa za kienyeji. Akishaona kwamba limembana, anamwambia baba yake au babu yake kwamba mimi na tatizo fulani. Akisha mgundua, anakwenda anachimba ile mizizi, anamwekea kwenye vibuyu mle. Basi muda wa siku 2 3 ule ugonjwa anapona.
Na labda mliwahi kugundua kwamba ulikuwa unatokana nini? Kwa sababu tunayozungumza ni ya zamani sana, ni miaka zaidi, hata wewe bado ni mtoto. Na sasa tunaangalia yalikuwa yanatokana nini haya magonjwa.
Haya magonjwa yalikuwa yanatokana hasa kwa hawa vijana wanaopenda kuoga kwenye mito. Ndio yalikuwa yanatokea magonjwa ya kisonono hayo. Mpaka kuna ugonjwa mwingine unaitwa kabambalu. Lenyewe linatokea tu na vile kwenye siri gumu sana kuligusa, inakuwa kama jiwe, ndio ilikuwa inaitwa kabambalu. Sasa chimbo lake ni huko kuoga kwenye maji mabaya. Wanasema kwamba kuna wadudu hawa wanaitwa konokono, ndio wanaleta ugonjwa huo. Au wakati mwingine anaanza kukojoa, akikojoa ataona mkojo ule unauma sana, au unakuwa mwekundu kama damu. Kile kinaitwa kama ni kichoto kufuatana na uogaji wa kwenye mito.
Ndio ugonjwa ulikuwa unatokea huo.
Mtazamaji wa Nyanja TV, wanasema kila homa sio kwamba yote ni homa. Ukachukulia kwamba kila homa ni homa inataka dawa. Kumbe kuna magonjwa mengine tukija kuangalia, ndio uzuri wa kuangalia kipindi cha Asili Yetu. Magonjwa mengine kumbe yanatokana na vitu tunavyovitumia sisi wenyewe. Kwa mfano tumeweza kusikia kwamba mzee hapa anasema kwamba magonjwa hayo ya kaswende, kisonono na kabambaru yalitokana na uogaji wa kwenye mito. Uogaji wa kwenye mito, kuna wadudu ambao wana magonjwa, walikuwa wanaambukiza magonjwa hayo. Unaona? Sasa tiba yake unasema kwamba ilikuwa ni majani, wanachuma tu majani wana.
Kuna majani, kuna miti nyingine ya kuchimba mizizi yake. Wanailoweka alafu nakunywa anapona.
Ndio, ndio.
Ndio wanapofahamu mimi hivyo.
Aha. Ndio, sasa tuangalie sasa kwenye suala zima la uchumi wa Mnyamwezi. Maana kila tabaka walikuwa wanapenda wana uchumi. Au katika ule uchumi sasa tunasema Mnyamwezi alikuwa ana kitu gani ambacho kwa kinamuingizia pesa kwamba hawezi kuishi, pamoja na kwamba labda atategemea mvua, atategemea nini. Tuangalie sasa uchumi wa Mnyamwezi ulikuwa ni upi, kitu ambacho Mnyamwezi anakifanya ili kiweze kumuingizia mapato ya kila siku tofauti na kilimo. Ulikuwa ni uchumi gani?
Mnyamwezi mimi ninavyofahamu uchumi wake yani ni kwanza walikuwa ni watungikaji wa mizinga sana. Unakuta kila huyu wakiingia kwenye mapori yale makubwa yale ambayo sasa hivi mnasema kwamba yamekuwa mahifadhi. Kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaingia kule, kila huyu anachagua hapo kwamba hili pori langu inakuwa kabla labda ukubwa wake labda heka 50 au 100, lile eneo analichukua anaanza kuchonga mizinga anatungika mle. Ndio walikuwa wanategemea ule msimu unapokuwa umefika, kuanzia mwezi wa 6 wa 7 wanaingia porini kwenda kuvuna ile asali. Ndio walikuwa wanategemea uchumi wao, akiuza asali atapata. Au unakuta wengine wanaambuga wanalima mpunga, mpunga akivuna nao anauza. Ndio ulikuwa uchumi wa Mnyamwezi huo, wa kutegemea kwamba kipato cha uchumi.
Na Mnyamwezi sasa kwenye vile vitu vya asili vile vya kuwafundisha watoto kwamba binti utaenda kwa mmeo, utaenda kuolewa kwa mmeo, utakaa hivi, utakaa hivi, vitu vinaitwa unyago. Labda kwa Mnyamwezi unyago wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Kwa kweli kwa Mnyamwezi yani zaidi ilikuwa kama ni mafundisho haya ya unyago. Maana akishafikia kwamba kabla hajabahere kumuelewa mwanaume, basi wanakusanywa, imeshatengenezwa sehemu. Walikuwa kina mama maarufu ndio kazi yao, yani kwenda kuwapa mafunzo, kwa sababu wameona kwamba hawa muda wote anaweza kapata mchumba. Anapopata mchumba lazima aende anaelewa kwamba mwanaume wake anakaa anatakiwa akae naye hivi, akae naye hivi. Ndio walikuwa wanapewa mafunzo hayo kama lunyago. Lunyago lule ni hawa Waislamu, kwa sababu walijikuta Wanyamwezi nao wameshaingia kwenye dini ile. Lakini asili kabisa ya Mnyamwezi kama anataka kupata mafunzo ya nyumbani, wenyewe walikuwa kwamba yani kwenye mambo ya harusi, kama amealikwa kwenye harusi, ikiisha tu harusi arudi nyumbani hapo. Hakuna kutembea hovyo hovyo mpaka atakapokuja kuonekana mchumba. Kozi zote kama kuna bibi yake ndio atakuwa anamuonyesha bibi yangu, ukipata mchumba wa kukuoa inatakiwa ukae hivi, umtii, waitii wote pale, wakwe zako, shemeji zako. Ndio walikuwa wanapewa mafunzo hayo. Lunyago ni upande wa dini hii ya Kiislamu baada ya kuwa imeingia pale Tabora. Ndio ikawa imeingia sasa, wanakusanya na wengine wanaingia mle mwenye unyago. Yote nayo yalikuwa ni mafunzo ya kuwafundisha watoto wawe na maadili atakapokwenda kuolewa.
Ni kweli. Sasa tuangalie sasa kwenye zile nguo za zamani Mnyamwezi kabla viwanda havijaingia, labda Mnyamwezi mlikuwa mnavaa nguo za aina gani? Zile za kiasili zilikuwa ni nguo za aina gani? Mlikuwa mnatengeneza kitu gani mpaka mnapata nguo?
Kwa kweli Mnyamwezi pale kabla hawajaja hao wenzetu wataalamu, kwa kweli nguo zilikuwa ni shida. Walikuwa naenda porini wakoboa yale magome ya miti. Kuna miti inaitwa mitumbi. Ile inanyuka kisha wakoboa yale, wanapika wanapika wanalainisha, ndio walikuwa wanatumia nguo hizo. Alafu baadaye Wakaja hao wataalamu, ikaitwa hii ilikuwa inaitwa Kamanyola, ndio wakawa wanaenda wananunua Kamanyola. Lakini unakuta hawa vijana wadogo wadogo, yani wanatembea hivi hivi tu, hawana nguo.
Miaka hiyo.
Maana akifikiria umri wa kusema kwamba kumtambua mwanamume kama mwanamke, basi lazima wampatie ile nguo Kamanyola kipindi kile, au lile mti la ligome lile limeshalainika, ni kama nguo tu. Maana walikuwa wanalitengeneza vizuri sana.
Na upande wa labda Mnyamwezi, Mnyamwezi alikuwa ni mwindaji? Kama alikuwa ni mwindaji, pia alikuwa anatumia vifaa gani kwa ajili ya uwindaji?
Mnyamwezi alikuwa ni mwindaji lakini sio sana. Walikuwa wapo lakini ni wa mbali mbali na silaha zao, uwindaji wao walikuwa wanatumia dawa. Wanapeleka kamba, hata huyu twiga akienda akikuta ile kamba imeshatekwa pale kisha mnasa, yani walikuwa anaishiwa nguvu pamoja na ukubwa wake. Wanakwenda kummaliza pale vizuri sana. Ile kamba imeshamtosha, hana nguvu hata. Unaangalia kama mnyama yule twiga ni mnyama mkubwa sana, hawezi kuzuia na kamba. Walikuwa wanatumia dawa.
Aha. Uwindaji wa Mnyamwezi kumbe wao walikuwa wanatumia dawa tu, mnyama anajiingiza mwenyewe.
Dawa. Dawa.
Hata nyati alikuwa anaweza kuingia mwenyewe tu kama anamtaka nyati au simba.
Ndio walikuwa wanatumia hiyo.
Sasa mtazamaji wa Nyanja TV, haya mazuri utayapata wapi kama sio Nyanja TV? Nyanja TV kuna mazuri. Nyanja TV, fuatilia Nyanja TV utapata mazuri sana. Yaani tunakwenda kuelimika, tunapata elimu ya hali ya juu kuhusiana na utamaduni wetu. Tunaenzi utamaduni wetu. Hili ni agizo pia kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anasema tutunze utamaduni wetu, tudumishe mila zetu. Yaani labda nyinyi Wanyamwezi pia mlikuwa mna tabia ya kukoka mioto ile, mlikuwa mnahitaji ile mioto ya kukoka ile, mnakaa na vijana mnawasimulia, mlikuwa mnahitaji kwa Wanyamwezi walikuwa wanahitaji mioto ya hivyo.
Ile mioto ile kwanza walikuwa wanatumia yule moto wa kupekesa. Tunasema mpekeso.
Kwa Mnyamwezi sasa wanasemaje?
Mnyamwezi. Anasema niletee ule moto wa kupekesa, yani unachongwa mti, alafu na kamti karefu akipekesa hivi moto unafuka, ndio wanakoka. Ndio walikuwa wanatumia ule.
So ndio wanakaa na vijana sasa hapa.
Wanakaa na vijana pale wanapiga hadithi, kuwapa maadili ya kukaa, namna ya kukaa nyumbani. Wako kwenye kikome kile wanasema moto wa upekeso. Mnyamwezi mimi ndio naelewa hivyo.
Ule moto naona ulikuwa ni tiba nzuri kwa vijana wa kipindi hicho.
Sana sana sana. Hakuna kijana anaweza kwenda kushinda anatulia mitaani kule. Tena wakati mwingine mkimaliza kula chakula, yeye mwenyewe vijana wanamuuliza mzee, leo kesho tutamkia kazi gani? Wanamuuliza baba yao. Kesho tutakuwa na kazi gani? Anasema wewe mtamkia sehemu fulani, nyewe mtamkia sehemu fulani. Basi muda ukifika mzee anakwenda kwenye nyumba yake, vijana nao wana nyumba yao, wanakwenda kulala.
Je, Mnyamwezi ni mfugaji? Na kama makabila mengine wanakuwa ni wafugaji. Je, Mnyamwezi ni mfugaji labda mifugo? Na kama alikuwa anafuga, ni mifugo aina gani Mnyamwezi ambaye anaifuga mpaka sasa kwamba ni asili ya Mnyamwezi anafuga mifugo fulani?
Asili ya Mnyamwezi kwanza ni tu ng'ombe kidogo. Walikuwa hawana vikundi vya ng'ombe nyingi. Ni ng'ombe kidogo. Alafu wafugaji hasa walikuwa wanapenda mbuzi, ndio ufugaji wao na kondoo. Ndio asili ya Mnyamwezi walikuwa wanapenda hivi.
Kutufuatilia kwa namba 0621 43 51 54 au namba 0748 900 822. Ulikuwa na mimi Laurent William, nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye ametuwezesha kuturusha mpaka tunaonekana hivi sasa. Nikusi tuungane katika kipindi kijacho. Asante.